Bonjour, habari. Jina langu naitwa Maitre Sure, kiongozi wa mamlaka ya 12 kutoka katika sheria za Mfalme Suleiman. Najua unanitafuta na hunioni, jaribu sana kunitafuta kwenye akaunti hii, sababu nafahamu akaunti nyingi, wale ndugu zangu wanaotumia sura yangu na kusema wao ni viongozi kama mimi wa chama cha Freemason na kuleta taswira mbaya ya Freemason kuonekana kama ni watu fulani wasiokuwa na ukweli. Ninafahamu. Utaniuliza swali, kwa nini umejitokeza hadharani? Freemason hawajitokezi hadharani. Baba yangu marehemu Andy Sachande alijitokeza hadharani na nafikiri mnamfahamu. Aliyaongea mambo haya hadharani kipindi kile tu mambo haya ya mtandao mlikuwa bado hatujayapata kwa nafasi nzuri, lakini Andy Sachande alijitokeza na aliyaongea haya. Freemasonry si vile ambavyo wewe unafikiria na hao wanakuambia. Ni organization ambayo inawakutanisha watu waamue kitu kimoja, lakini watu hawa ni lazima wakutane, wafanye kazi, wajadili mipango ya biashara, wajadili mipango ya kazi, wajadili mambo mengine, lakini pia wapendane, washirikiane, wawe na amani, walinde amani, waheshimu mamlaka za nchi, waheshimu sheria zote za nchi. Sawa sawa. Hakuna Freemason anayeweza kukuambia sasa leo hii twende tukatoe sadaka za binadamu. There is no human blood sacrifice. Huo ni ujinga na upuuzi tu wa watu ambao wanafikiria hivyo kwamba ukijiunga Freemason ni chama cha watu wanaotoa sadaka za binadamu. Watu hawa, huo ni ushahidi huo hauna. Ni kwa sababu wa Nigeria wamewaletea hizo hadithi. Hakuna kitu kama hicho. Freemason ni chama cha mashetani. No, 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 no. Acha nikwambie. Kuna vitu viwili kwenye energy. Mwanadamu ni energy. Energy ina positive na negative. Positive na negative. Maana yake ikiwa kwenye negative, ikiwa kwenye positive inakuruhusu wewe kama unaamua kufanya mambo mabaya ya ushetani, wewe ndio shetani wa kwanza. Wala hakuna shetani aliyekaa na kusubiri chini ardhini. Na ndio maana hata ukifanya mabaya, ukiua, basi mamlaka ya mahakama ama sheria zitakuchukua, utafungwa. Hakuna anayefungwa shetani hapa. Sisi tumefunuliwa kuwa na maarifa, tumefunuliwa kujitambua. Hakuna mahala ambapo tunasema tunaabudu hadisi hiyo, bali tunaungana pamoja tukikukabidhi ama tukikukaribisha ili uweze kushiriki pamoja na sisi katika majukumu yoyote yale, kujenga nchi, kushirikiana katika madaraja mengine na shughuli nyingine ambazo zitakuwa shughuli halali, kufuata misingi, kanuni, sheria za nchi. Hayo mengine ni hadithi tu na hayana ushahidi wowote. Kwa hiyo mtu akisema Freemason ni chama cha watu ambao sasa basi watakapokufuata ama utakapokuja kuonana nao, basi wewe ni lazima uingie huko ukafanye mambo mabaya. Hayo mambo mabaya utayafanya wewe na yatakuhukumu wewe mwenyewe. In God we trust. Ukiangalia kwenye 1 American dollar utaona kuna pyramids yenye jicho la the all seeing eye, mwangaza wa dunia, ambalo linasema anointing of Septis Novus Ordo Seclorum. Nitakueleza hayo. Karibu ungane nami, karibu unifuate na unitafute kwa video call, kwa sababu matapeli watatumia maneno haya, matapeli watatumia lugha hii kujaribu kukushawishi. Ili umpate mwanachama, mtafute, na unamtafuta, usimtafute mitaani, usimtafute kwenye magari, usimtafute kwenye hoteli, akuonyeshe Grand Lodge na pia akuonyeshe uthibitisho wa kuwa mwanachama. Sio mkutane tu kwenye mabarabara. Join us. Sam it be.